Guys, how are you? Today it is Thursday. Leo tunawaletea harusi ya Uswahilini. Sasa hivi ni saa 3, kwa hiyo tupo tayari kujiandaa kwa ajili ya harusi. One of my friend is getting married. Watu wanaoa, watu wanaoa. Unajua tunaelekea msimu wa nini?
Tunaelekea mfungo wa Ramadhani, na kama ujuavyo mfungo wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, so people are not supposed to kutenda dhambi. So watu wanaoa ili kuepukana na nini? Na dhambi.
Guys, karibu tujiandae wote. Guys, tumeletewa sare kwa ajili ya harusi. You see? Jamani, sare yetu ndo hii kama mnavyoiona. Niko njiani. Tunaenda kwenye
Usichokijua kuhusu ndoa za Uswahilini, kwanza, ndoa nyingi huwa ni za Kiislamu ambazo sherehe hufanyika nyumbani, ambapo ni maulidi na ndoa hufungwa nyumbani au msikitini. Huandaliwa kwa muda mfupi ambapo wahudhuriaji au washereheshaji huvalia sare ambazo ni vijora au vitambaa ambavyo hushona sare. Washereheshaji huwa wamechangamka sana na hucheza kwa umaridadi huku wakitikisa viungo vya miili yao, na wapiga ngoma almaarufu vigoma hupiga kwa umaridadi wa hali ya juu sana. Shughuli za Uswahilini hujaa furaha sana na watu hufurahia sana. Chakula ambacho hupikwa ni pilau mara nyingi au biriani. Mpenzi mtazamaji, nikuache uendelee kuangalia mwenyewe. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare. Guys, like this video, subscribe, share kwa mwingine na mwingine. Tutaendelea kuwaletea video nyingi nzuri tukielezea vitu vingi tofauti tofauti. Enjoy this video guys.
Wewe
Kwenye maturubai hapa kwenye maturubai.
mwambie salamu alaikum. Huyo ndio Musa Ndege.
Kama maziwa mavi sema na ile jua ile hata ikai vizuri kama pamepoa nini kama dakika 2 3.
Baadaye tutaingia katika hutuba ya ndoa. Al-Ustadh Abubakar, tusomee Qur'ani.
الرجيم. خلق الإنسان علمه البيان.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إن الله.
Kwa wanaume mama nipishe. Haya.
Ni mimi hapa, ni Mbosso Khan tena. Penzi ni hadithi za siku nunu, iwe kwenye furaha nyakati ngumu. Penzi ni maradhi nishikwe pumu, nimekupenda we ashki majununu. Usinifiche hadharani baby ni chumu, mengine tuyafanye tukiwarumu. Haki ya Mungu wala ukinidhurumu, bombo clat na nyonga ndumu. Oh wewe